News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, mimi naitwa Brown Kasamali Kasanova Kasamali underscore, that is my name. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navisubiri sana kufanya interview na Abdu Kiba. Of course, nafahamu kazi na maajabu ambayo kafanya katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia kakake ni king wa mziki wa Bongo Flava. Abdu Kiba ndani ya Bongo Trendy TV. Brother Abdu Kiba, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ni watu kidogo ambao waga mna imani sana.
No, Mwenyezi Mungu ndo anatakiwa kutangulizwa kwa lolote. Kwa hiyo inabidi useme alhamdulillah kuhakikisha kwamba kweli yupo ambaye unamtegemea na ndio maana unaitikia hivyo.
So nice. Umetusurprise babangu. Ngoma imekuwa kali sana na singa inaitwa Give Me kama sikosei. Give me, give more. Kizungu kidogo. Ngoma kali sana. Idea ilikuwaje kwaje?
Idea bana, yote kayataka mshikaji wangu anaita Scott Baita. Kuna vitu alinipa nikawa nimeenda studio. Hivyo vitu vikawa vinanukia nukia vizuri tu. Hatuwezi tukavitaja.
Ulikuwa unanikanikia vizuri. Kwenye video tukamwona King mwenyewe kahusika pale mwanzoni mwanzoni. Kwa nini King amekaa pale kwenye video?
Ni kwa sababu ameapia kwenye ule wimbo. Kama unasikia ile yeah, Oriente.
Mariante.
So hata siku ambayo na shoot pia alikuwepo na director alikuwa anamhitaji, ni lazima awepo kwa ajili ya kuweza kuchange part tofauti za kuanzia intro wimbo mpaka mimi nafungua na kuendelea.
As we know, kufanya international collaboration kwa kuna ugumu kidogo. Ugumu kumpata yule jamaa ilikuwa wapi?
Ulikuwepo, lakini upande wangu wa management sana ndio ulikuwa unashughulikia hilo. Kwa mpaka kufikia hatua tuliweza kukamilisha, mimi niliambia tu nahitajika kufanya wimbo ambao kweli una maadhi ya international na ni mziki fulani hivi ambao huwezi kumboa mtu yoyote akiwa anausikia. So niliwajibika kufanya hivyo na kuikabidhi ngoma mikono salama management, and then akatumiwa yeye akafanya alivyofanya, akairudisha huku, kukaonekana kwamba kuna mapengo ambayo yamesalia natakiwa kuongezewa pia, tukamwambia, ikarudi tena huku, ikaja kwa maproducer. Ile kwanza beat ameanza kufanya Swabli, producer mmoja anaitwa Swabli. Amefanya hata ngoma ya Rose Ndauka, pia amefanya ngoma ya Keituga, pia kuna hiti jingine litakuja amelifanya yeye linawahusu. Okay, hivyo
Inahusu akina nani, kina Mediocre nini?
mimi sijui litawafikia. So ya baada ya kutoka kwake namuamini kwa sababu ndo producer wangu Swabli, na ni tayari nishamkabidhi vyeo, lakini binadamu hatujakamilika, wote tuna mapungufu. Mimi naongea na wewe, wewe una mapungufu, mimi na mapungufu. So baada ya hapo niliamua ule wimbo ni utoe, ni yeye alifanya kwenye kiwango chake ambacho kimefika, lakini mimi still bado sikio yani halijakamilisha sikio la muziki. Kwa niliwajibika kutoa wimbo pale kupeleka kwa Moko, nikakaa na Moko chini kwa sababu mara nyingi Moko ananifanyia mixing, yani anafanya mastering zangu. So alipomaliza yeye nikampelekea Moko, tukapata time tukafanya, akaniambia ndugu yangu, mimi nishaubariki. Nikamaliza. Kwa hiyo nyimbo imefanywa na yeye mwenyewe kwa sababu singer ni producer pia ni msanii. Huku Bongo msanii nimefanya mimi, producer wamefanya wawili. Ila aloanza ni Swabli na alomaliza mastering ni Moko. Yeah.
So far kuna international collaboration zinakuja hivi karibuni.
Nyimbo zipo nyingi, nyimbo zipo nyingi, tunaenda kwa mpangilio. Zipo ambazo zitakuja sio international na zipo ambazo zinakuja international. Kwa subira ndio huvuta heri.
Okay. Abdu Kiba, albamu ama EP lini?
Siwezi kuwa promise lakini anytime, kwa sababu nina nyimbo nyingi, na nyimbo nyingi naweza nikasema ambazo naweza mkasikia tu na release album au pia mnaweza mkasikia na release EP. So kati ya A na B yote ni majibu ambayo yanaweza mkayapokea au anaweza kusema kwamba mmepata bado kupokea.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunavisubiri sana kutoka kwenu Kings Music, kuna interview Alikiba alifanya back in the days mwaka jana. Kuna msema kwamba kuna kuja na studio kubwa ambayo inaweza kuwa ni studio kubwa Tanzania. Swala la studio limeishia wapi Abdu Kiba?
Lipo ila siwezi nikalizungumzia deep zaidi kwa sababu bado sijapewa uhuru wa kuizungumzia studio yetu.
Ila ipo, ikifikia final utakuwa uko huru kuniuliza na nitakujibu yale yote unahitaji kuyapata kutoka kwenye studio. Ila wajue tu ipo. Mengine yako nyuma ya pazia na siko tayari kuyazungumzia.
Okay, pia kuna scandal kwa sababu tunafahamu, as you know, kakako Alikiba ni CEO wa Kings Music, lakini pia ni mdogo wake, pia ni msanii. Kuna story za chini chini kwamba huenda miongoni mwa wasanii ambapo Kings Music K-Tuga ametoka Kings Music, ni kweli?
K-Tuga si mtoto wa Mama K kabisa yule. K-Tuga mtoto wa Mama K yupo, hajatoka. K-Tuga ni miongoni mwa making. Still yuko Kings Music. Yeah.
Sasa mbona kimya sana kutoa ngoma, mzee wangu?
Unajua usione paka mziki unatoka, nyinyi mnachukua wakati kututafuta sisi kutufanyia interview. Ila the way mngejua sisi the way tunavyopata wakati mgumu kukamilisha paka kinawafikia, na wewe unasema sasa kweli namfind Abdu Kiba kwa ajili ya kufanya naye interview. Ina maana kuna wrong process nyingi sana tunazifanya. Kwa hiyo K-Tuga yuko mikono salama, yuko bado Kings na yupo kwenye process ambazo amepangiwa ni nzuri kimadhubuti, ili aje tena na mshangao mwingine. Nadhani anakuwa
Okay, Abdu Kiba, mara nyingi comments labda unapokuja toa muziki muda mrefu kidogo, comments za mashabiki au mashabiki ambao wanakuja DM mara nyingi huwa wanalalamika kitu gani? Jua kama hujatoa ngoma hivi.
kikubwa kwamba tumekumiss, unachelewa kutoa wimbo, hatujakuzoea hivyo, tunataka flavor nyingine, tunataka miziki tofauti, hatuna raha mtaani, nyimbo zisikiki, kwa tunahitaji nyimbo kutoka kwenu. Ni vitu ambavyo tunapitia, tunasoma, kwa sababu mziki uko mtaani, unajua. Kama upo mtaani ni lazima upitie comment ambazo ziko mtaani. Ukizimudu zile basi unawaletea kitu ambacho raia wanataka. Yeah.
Okay, nakumbuka Abdu Kiba miongoni mwa interview ambazo share kufanya siku moja back in the day ni kwamba inajulikana penda we ni mshabiki wa Mboso. Mboso akatoa album, batika kusikiliza albamu yake.
Nimebahatika lakini sio nyimbo zote.
Katika ile album ngoma ipi ambayo unaikubali?
Sasa hapo kuna mtihani sana, kwa sababu nilisikiliza kwenye wakati ambao siziangalii majina na sikuwa kwenye wakati ambao nimetulia. Hata kuna mwanangu nilimwambia nimesikiliza nyimbo za Mboso lakini sijapata wakati mrefu, so nisingeweza kuendelea kuzungumza, ila nimesikiliza baadhi.
Okay. So far pia tulimwona Alikiba akicheza ngoma za wasanii wengi. So far tutegemee siku moja naye Abdu Kiba ataingia live na kucheza ngoma za wasanii wote Tanzania, labda wasanii ambao wanakubali.
Inawezekana kwa sababu inategemea na mood ya mtu. Sikio alikuwepo yuko kwenye swala la upishi. Mashallah pia anaweza kupika. Mama alimwachia mkono. Kwa hiyo si unajua kwenye kupika ni lazima uwe busy kidogo. So alijikuta ana enjoy kupitia nyimbo tofauti, na alikuwa live, na mimi nilivyomuuliza aliniambia alikuwa anawaambia mafans nini mnahitaji. Kwa comment ambayo inakuja pale, nataka nisikie wimbo huu, yeye ndio nyimbo alizokuwa anazicheza. Kwa sababu alikuwa kuna wakati ambao ana have fun, anapika, anajishughulisha, kwa kupitia muziki ambayo ilikuwa ipo akawa ana enjoy na kazi yake ikaenda vizuri tu.
Okay. So wale watu ambao walichukulia negative na nini na nini, kwa kwamba ilikuwa ni mood tu ya Alikiba.
Ni mood ile ilikuwa, na vile vile nadhani aliweza kuwafurahisha watu ambao wana mawazo tofauti, kwa sababu mziki mzuri unasikilizwa popote. Afu tena mziki mzuri haujifichi. Yaani utapigwa tu utasema hapa mimi sisikilizi. Lakini kuna muda utaingia kwenye gari unaondoka, unasema hata nisikize ile ngoma, kuna vitu nisikia vizuri peke yako. Kwa hiyo unakuta kwamba mziki mzuri hauwezi kujificha sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye alikuwa anaburudika na mziki kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki. Kusikiliza aina ya music tofauti kwake anaongeza knowledge ya muziki. Kwa mimi sijaona kwamba ni swala baya, hususa kwa kwamba alidili na mafans kuwaonyesha kwamba mimi ni mwanamuziki pia nasikiliza muziki tofauti. Yeah.
Nataka nikurudishe kidogo, wakati Abdu Kiba uko skuli zamani, ulikuwa na ndoto za kuwa nani nje ya kuwa mwanamuziki?
Mimi kiukweli bwana nadhani sanaa nimeitumikia toka niko shule ya msingi. Kwa yalikuwepo ni matatu, kama sio mwigizaji, mchezaji mpira, mwimbaji. Kwa katika haya matatu moja ndo limenidondokea hili. Kwa sababu mimi nimecheza mpira, nimeigiza, nimeimba. Ila sasa nikajikuta nimeelekea sana kwenye kuimba. Kwa nadhani labda Mwenyezi Mungu alipanga huko kwenye mafanikio au nuru zaidi.
Na kuja kwako wewe, tunafahamu Alikiba maisha yake mara nyingi huwa yanaweka private, sasa mahusiano. Abdu Kiba naye kwa nini iko hivi?
Unajua Malezi ndo kila kitu. Ukimuona kijana, baba, mama, sister, bibi ana vitu ambavyo unahisi haviko sawa, jua kabisa kwa kitovu chake kilipoanzia kilikuwa kina shida ya kumuelekeza. Sisi hatujaelekezwa kwamba mapenzi ni faida ya nini?
Public.
Ya public. No. Mapenzi ni mimi na mpenzi wangu. Faida ya public kujua mimi naishi vipi na mimi nawatimizia vipi kitu ambacho nataka. Kwa wako ni hulka ambazo mimi na mwanamke wangu nataka tu show off. Mimi na mwanamke wangu sitaki ku show off. Nafanya vile kwa ajili ya nani? Nyinyi mnaonisupport, si mnanisupport mimi au mnamsupport mwanamke wangu? Basi kama mnanisupport mimi, nisupporteni mimi. Mimi mwanamke wangu najua mimi nasupportiana naye vipi kwenye mambo mengine. Au anaweza yakaenda pia akawa labda haijafika wakati wa kuwa sahihi yeye kuingia naye kwenye mambo ya nini show off. Pia ukimpata mwanamke anapenda hizo mambo, hana budi, yani lazima tu atakuconvince. So kama mtaelewana hakuna linalopingika. Yani kwamba mpenzi wangu tuachane na hivi vitu, tufanye maisha yetu. Huu mziki wangu mimi uniache nidili nao hivi hivi. Yeye kama anapenda utamuona tu. Siku umepiga naye picha ataiweka online, ataipost sehemu tofauti. Yani kwamba naye anapenda. Ila kama mta chemistry kwenye mazungumzo mkakubaliana, hakuna kitu ambacho kitakuwa tofauti. So tukienda huko inategemea ni mafunzo na mlivyolelewa. Kama mlilelewa kwenye maadili ambayo hivi vitu vipo lakini achaneni navyo kwa sababu vinaweza vikawa na faida pia visiwe na faida. Ila nategemea ni the way vile ambavyo mmelelewa. Yeah.
Nataka nifahamu mmefanya kazi na Chidi na Kile, una miss uwepo wao sasa hivi ndani ya Kings Music?
Nawamiss kwa sababu ni watu wangu ambao nilikuwa nimewazoea. Nimekaa nao, nimeishi nao kwa muda mrefu. Lakini sasa imefikia wakati wamefocus zaidi. Hata kwenye maisha kuna kufa. Mtu wako wa karibu anakufa, utabakia tu utammisi. Kwa hata wao pia ku move on, kuwa mbele. Wameniachia pengo lakini tunaishi kizazi. Yeah.
Unawasiliana nao labda salamu kwenye simu?
Times tunawasiliana kwa sababu inatokea kuna maswali, bwana inakuwaje bwana hivi namjibu, bwana nimekumisi mwanangu, si unajua kitambo poa, inaisha hivyo.
Ni wewe unawapigia simu ama wao wanakupigiaga simu?
It depending mimi au wao, kwa sababu tunawasiliana kwenye njia tofauti, aidha kupiga simu, kutuma message, ku DM, zote hizo ni njia za kuwasiliana. Kwa hiyo inategemea, mimi naweza siku nikajikuta niko DM nikamkuta ndugu yangu kwa sababu yani tulikuwa tunaishi kwenye wakati ambao kuna masiala kidogo, kwa hiyo lazima muwe mnamisiana.
Okay, kutoka hapo Kings Music na simu ambao wameenda, wakati tunapata hizo taarifa, ulipokeaje hilo jambo?
Kidonda kilikuwa kama kidonda, kwa sababu nakumbuka mimi naamka saa 12 asubuhi naona lile jambo mtandaoni, sikukurupuka.
Na unahisi sehemu ambao wapo sasa hivi labda ni sahihi kwao?
Unajua paka unaamua kufanya kitu na maana kile ulichoamua kukifanya ni kwa upande wako ni kipo nini. Siwezi kuwalaumu, siwezi nikasema kwamba wamekosea, ila maamuzi ya kumove on kwa upande wao kama yako sahihi, mimi pia nimewatakia kila la heri. Muziki hauna mwenyewe boss. Yeah.
Ikitokea siku moja umekufuata nataka collaboration na wewe, labda vipi, nafasi milango iko wazi?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu mimi still niko under management. Kwa hiyo naweza nikalijibu mimi after na management yangu ikakataa. Kwa kama itafikia wakati wa kwa hivyo, nadhani ni management zitawasiliana.
Okay, kuna swali la mwisho hapa nisingekuuliza, ningekopo mnafiki kidogo. Nilibadilika kupiga story na Wastara. Alisema kwamba wewe na yeye hamko sawa, kuna jambo nyuma lilitokea na mpaka sasa hivi kwamba wewe kama unamchukia, lakini wewe umesababisha kwamba yeye ukaribu na Alikiba umepungua. Ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli.
Yeye mbona anadai hivyo?
Sijui, lakini sio kweli. Wala sijawahi kufikiria kama kuna kitu kama hicho. Sijawahi fikiria. Maybe mkiongea naye mumuulize tena yeye vizuri. Lakini kwangu mimi sioni kama kuna something else yoyote.
Mko sawa sasa hivi fresh,
Inatokea Wastara ananitafuta, ananipigia, tunasalimiana, hivyo inaenda inarudi basi.
lakini ule ushikaji wa zamani sasa hivi umepungua kidogo.
Kwa sababu maisha ni changamoto, afu tena tunakuwa na tuna majukumu.
Kwa hatuwezi kila siku tukawa tupo kwenye hali ile ile. Kuna wakati yeye mbona anakuwa yuko Tanzania, maybe hayupo Dar es Salaam. Changamoto hizo zote.
Okay, nakupa nafasi sasa hivi hapa kwa upande wako, lakini na maono wako. Nataka unitajie list ya wasanii watatu wa kike wakali kwa upande wako.
Da! Umenipiga ngumi kiki kiki kiki. Listi ya wasanii wa kike watatu wanaoimba vizuri
Ambao kwako ni wasanii bora.
kwangu ni wasanii bora. Naweza nikasema Ruby, Nandy, Many Miles.
In mass. Okay, hivi ukimtoa Kings, ukimtoa Alikiba, ukijitoa nawe mwenyewe, list ya wasanii wako watatu wa kiume bora ni nani?
Wote wangu ni bora. Wote wangu ni bora kwa sababu nawaamini kwenye nyanja zote, wako full package.
Okay.
Yeah.
Lakini mnamisi uwepo wa tuzo Tanzania, tuzo za music kama zile Kill.
Yeah, wana miss kwa sababu tuzo ni changamoto ya mziki, inamfanya msanii au mwanamuziki yoyote kuhakikisha kwamba kama nilifeli mwaka jana, kuhakikisha kazi nilizozifanya zimeshindwa kuteuliwa moja ikanipa zawadi, basi najipanga next time. Kwa tunaweza tukasema tuna miss wasanii kwa sababu tuzo ni changamoto, ni lazima unaposikia umekuwa nominated kwenye mziki, umewekwa sijui labda wimbo bora wa mwaka, sijui umewekwa nyimbo ya upcoming, sijui nini, unajihisi kwamba wewe pia upo katika wapambanaji. Yeah, so ukiona paka unapata inakupa nguvu ya kuendelea kupambana na vita ambavyo vinakuja.
Okay, la mwisho ile hapa. Uwepo wa mabifu kati ya timu hii, timu hii, timu hii. Kwa uono wako na kwa uzoefu wako, unachangia muziki wa Tanzania kukua ama kushuka?
Ina depend, unajua bifu mara nyingi liwe la biashara. Mimi na tukitangaza bifu yetu ila inatakiwa kibiashara. Hapo tunapendezeana kwa sababu mimi navutia kwangu, wewe unavutia kwako. Achana naye, for example, mfano hai. Nataka nimtaje yeye wa kwanza, nikimtaja huyu wa pili nitakuwa nimemaanisha ninachotaka kusema. Antonio Lugas na Sunday Manara. Wagomvi wale. Yaani wana tofauti?
Kikawaida wana tofauti.
Hawana tofauti. Ila wakikaa kwenye changamoto ambazo zinawaingizia riski,
Ni maadui kama simba na paka.
jibu nalo. Mziki bifu unatakiwa liwe la kibiashara kama wenzetu wanavyofanya kwenye mpira. Sasa ukimweka bwana hapa, haya sema, atasema tena mwisho wa siku, tunajua utopolo Yanga sijui nini. Wale nao wanakuwa vile vile, akipata nafasi Antonio Lugas, Sunday. Kwa hiyo ikija kwamba kuna dabi Simba na Yanga, tunapigana sisi sasa. Kwenda mimi lazima niende, lazima niwepo uwanjani, lazima nifanye hivi. So ndio inatakiwa iwe hivyo hata kwenye muziki. Lakini tusiendelee kuongea mengi bana.
Okay, cha mwisho cha kuambia mashabiki zako brother Abdu Kiba.
Kuambia mafans wangu nawapenda sana. Kiukweli nimewaletea new song inaitwa Give More.
Haya.
Ningependa sana mnisupport na muipokee kwa mikono miwili kwa sababu bila nyinyi siwezi kwa Abdu Kiba. Shout out kwa watu wangu wa karibu, Kapasta, Scott Baita, Shaba, Sule na uongozi mzima wa Kings Music.
Ya, vitu gani ambavyo wewe na Alikiba mkikaa pamoja huwa mnapingana sana, mnagombana sana?
Mimi na Ali kwanza hatuko sawa kwenye swala lolote. Ali ni Liverpool, mimi Arsenal. Ali ni Yanga, mimi Simba. Ali ni Real Madrid, mimi Barcelona. Kwa hapo jua kabisa hiyo ni dabi. Ila tuna mapenzi sana. Hilo la mwisho.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.